Hampi mtu kibinadamu, anampa mtu katika roho. Kwa hiyo haangalii kukaa kwako hapa, yeye anaangalia roho yako. Haangalii kama umeweka makao hapo umetuliza, hapana. Anaangalia roho yako imewekaje, imetulizaje fahamu. Atukuze mfalme. Maana siku zote Mungu huwa ni roho. Kwa hiyo anahitaji akupe kitu katika ulimwengu wa roho, sio kwa macho ya damu na nyama. Ufahamu wako ukianza kufikiri mambo ya kibinadamu, tayari hapo unakuwa katika mwili, unakuwa haupo kabisa katika eneo la roho, unakuwa katika eneo la mwili, na yeye hawezi akatembea na mtu ambaye yupo katika eneo la mwili, maana yeye ana mwili. Yeye ni roho, anamgusa mtu katika roho kama jinsi alivyoachilia roho yake. Lipo kusudi kubwa sana juu ya siku hii ya leo, siku ya Ijumaa, kila Ijumaa lipo kusudi kubwa sana la Mungu kuweka siku hii ya kila Ijumaa na kuwekea mkono. Ratiba hii haikuwepo tangu imani hii imeanza, haikuwepo, imeanza mwaka huu katikati ikaanza. Kwa hiyo kumbe kuna kitu ambacho Mungu anakipanda ndani yako bila kujua wewe. Kitu hicho ambacho Mungu anakipanda ndani yako, unatakiwa wewe kwanza uwe na shauku ya kupokea. Ufahamu wako wote, mawazo yako yote ya msihi Mungu, muumba mbingu na nchi. Atatenda kama jinsi ulivyomsihi. Utauona utukufu wake kama jinsi wewe roho yako ilivyojiweka. Atakutendea kulingana jinsi unavyomuomba ndani ya roho yako. Mungu hatazami sura, hatazami umependeza, hatazami, anatazama roho. Na vitu anavyokuwekea, anakuwekea katika roho, vinakuja kukusaidia katika mwili. Adui anayekuwinda wewe hayupo katika macho ya damu na nyama, bali adui anayekuwinda wewe yupo katika roho, ambaye haonekani kwa macho ya damu na nyama, anayekufanya wewe maisha yako yawe mabaya, anayekufanya ufahamu wako uchanganyikiwe na mawazo, anayekufanya upate malazi katika mwili wako, anayekufanya upate misukosuko juu ya maisha yako, ni roho mchafu. Ni roho mchafu asiyeonekana kwa macho ya damu na nyama. Haonekani, roho haionekani. Na ndio maana shetani akitaka kujidhihirisha anakaa ndani ya mwanadamu, anakaa ndani ya mchawi, anakaa ndani ya mganga, kisha anakushughulikia wewe. Kama ni kufunga, anakufunga akiwa ndani ya mganga, au anakufunga akiwa ndani ya mchawi, anayafunga maisha yako, kwa sababu yeye ni roho, hana mwili ya kusema kama anakufunga unamuona, mpaka akae ndani ya mwanadamu, kisha anakuja anayafunga maisha yako, anayachakachua, anayachezea, mpaka unajikuta umeharibikiwa maisha. Na unaweza usijue nani ameharibu maisha yako, mpaka uanze kutafuta yeye wapi. Unakuja kwa Mungu anakuambia aliyeharibu maisha yako ni mchawi, jina lake fulani fulani fulani, na aliyefunga maisha yako. Hata leo maisha yako ya kulia hayana msaada wote ule. Kwa kama adui wetu ni roho, basi na Mungu wetu ni roho. Kama adui anakaa ndani ya mtu kufunga wewe, basi na Mungu anakaa ndani ya mtu kufunga wewe. Mungu anakaa ndani ya mwanadamu kumfungua mwanadamu. Shetani anakaa ndani ya mwanadamu kumfunga mwanadamu. Kwa hiyo hapo ni roho mbili.
Naomba utulize fahamu zako ili uone uungu wake juu yako. Sema amina, mwana wa mfalme ZUMARIDI. Tangu mwanzo Mungu alikaa ndani ya wanadamu na kuwafunga wanadamu. Tangu mwanzo shetani alikaa ndani ya wanadamu na kuwafunga wanadamu. Tangu enzi, enzi na enzi, shetani aliporushwa chini ya jua akatafuta makao, kisha akaweka ndani ya wanadamu makao kwa habari ya kuwafuata wanadamu na kuwapa maisha magumu yenye shida na dhiki na magonjwa mbalimbali. Shetani ndani ya mwanadamu, kana Mungu Baba naye akaja ndani ya mwanadamu ili kusudi apate kuwarejesha katika mikono yake, apate kuwa huru. Sema amina, mwana wa mfalme ZUMARIDI. Sema amina, mwana wa mfalme ZUMARIDI. Haleluya, mwana wa mfalme wa mfalme wa mfalme ZUMARIDI, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Mungu ni roho, kaja kusaka roho yako airudishe ilikotoka. Hataki roho yako iangamie wala ipotee, kaja kuirudia. Na ndio maana anaipa habari njema za ufalme. Ilipokea ufalme ikiwa chini ya jua, kisha siku anaondoka mwanadamu anakuwa amepokea ufalme, kisha anakwenda katika ufalme, anaurithi ufalme wa Baba. Sema amina, mwana wa mfalme ZUMARIDI. Ufalme wa Mungu unakaa ndani ya mwanadamu. Unaposikiliza habari njema za ufalme, Mungu anapanda ufalme ndani yako, anang'oa pando la kishetani, kisha anaweka pando la kimungu ndani ya mwanadamu. Ukiwa hai unatazama na kuliangalia, Mungu anaweka ufalme wake ndani yako, anang'oa ufalme wa giza, anautoa, kisha anapanda mamlaka yake, anaweka makao ndani ya mwanadamu, kisha anatembea ile mamlaka. Sema amina, mwana wa mfalme ZUMARIDI. Sema amina ya mwana wa mfalme ZUMARIDI. Ndivyo ilivyo. Leo mmewekewa ufalme. Mungu anapanda ufalme ndani yenu ili kusudi ufalme huo upate kuweka makao na ufukuze shetani. Say amen. Say amen. Kwa hiyo wewe unatakiwa ukubali kupokea ufalme. Kubali, achia roho yako vizuri, ili ufalme wa Mungu uweke makao, sio ufalme wa giza. Ufalme wa giza unanyofolewa, kisha unapandwa ufalme wa Mungu unaweka makao ndani ya mwanadamu. Atukuzwe ufalme. Na Mungu anaweka ufalme kwa mtu ambaye anakubali kuwekewa ufalme. Kuna mtu mwingine hataki kuwekewa ufalme, Mungu anamwacha. Kuna mtu mwingine anaweza kuwa na mashaka mashaka, huyu Mungu, mtu ana Mungu kweli? Nina Mungu mzima mzima, wala sio sekunde wala robo wala sio nusu. Mzima aliyestanda mbingu na nchi, kaweka makao ndani ya kifua cha mwanadamu, tena mwenye bodi la kike, lakini katika roho anaitwa Baba. Ndivyo ilivyo, si ndivyo? Katika ulimwengu wa roho amevaa kobati, buti ya chuma, element hii, kavaa bulletproof, ngao, vyote anavyo katika ulimwengu wa roho. Sema amen. Say amen. Nuru imekuja ulimwenguni, lakini nashangaa watu bado wanapenda giza. Nuru imekuja ulimwenguni, lakini mwanadamu bado anapenda giza. Giza, giza. Penda nuru hiyo ikupe mwangaza katikati ya maisha yako. Giza lina faida, giza lina hasara, nuru ndiyo ina faida. Penda nuru, kimbia giza. Kimbia giza, ipende nuru, itawale maisha yako. Tena iwe nuru, nuru wasa itokeo juu katika ufalme. Sio kuambiwa na nuru, kumbe nuru imetoka katika chuo cha Bible. Nuru gani hiyo?
Chini ya jua, kisha mwanadamu anapewa nuru hiyo inamwingia. Nuru ya Mungu huwezi kwenda kuisomea. Maana hiyo nuru ni roho. Ni roho ametoka juu katika ufalme, kisha anakuja kuokoa watoto wake, anaweka makao ndani ya mwanadamu ambaye hajasoma, kisha anaanza kutangaza habari njema za ufalme. Ufalme huo unaweka makao ndani ya wanadamu. Wanadamu wao wanasafishwa, wanafanywa deliverance na Mungu ndani ya mwanadamu. Say amen. Say amen, mwanadamu, mwanadamu, mwanadamu. Mungu akasema, wanangu, mnaangamia kwa kukosa maarifa. Nikitazama maarifa siyaoni katikati yenu. Tena mnaangamia vibaya kwa sababu mnatumia kimwili wakati mimi ni roho. Wanadamu wanamtumia Mungu kimwili wakati wa mwili hauna nafasi katika ufalme. Chenye nafasi katika ufalme ni roho, sio mwili. Ulioshika maiki, wallahi sio mwili unaoshika maiki ungekuwa na nafasi ya kuruhusu ufalme wa Mungu, hakuna mwanadamu angekosa mbingu. Hata mchawi angeenda mbinguni, hata mlevi angeenda mbinguni, hata kibaka cha muuaji angeenda mbinguni. Mungu anaangalia roho. Roho ndio inaenda mbinguni na sio mwili. Huu mwili hauna nafasi katika ufalme. Huu mwili maisha yake ni hapa chini ya jua, na tabia za kibinadamu zote, na tabia zote za kibinadamu mbaya ambazo vipi Mungu tukufu zinakaa ndani ya roho. Niliwafundisha juzi, ndio kuwepo juzi. Tabia ya mwanadamu inakaa rohoni. Tabia ya mwanadamu haikai mwilini. Kama ingekaa mwilini tabia ya mwanadamu, hakuna mwanadamu angehukumiwa, maana roho yake ingekuwa safi, safi, takatifu, haina doa. Hayupo mwanadamu angekuwa angeingizwa katika hukumu ya moto. Kinachohukumiwa ni roho, kwa sababu dhambi inakaa ndani ya roho, na ndio maana roho inapata hukumu. Kama dhambi ingekuwa inakaa ndani ya mwili, roho isingehukumiwa, roho ingehesabiwa haki siku zote, roho ingehesabiwa haki siku zote. Lakini kwa sababu roho hii iliyoko ndani yetu wote inafikiri mabaya. Mwizi anaanza kuiba kabla hajaenda kuiba kimwili. Mwanadamu anatoa mimba kabla mimba hajaitoa ndani ya roho yake. Mipango anaipanga kwanza ndani ya roho, kisha anathibitisha kwenda kutoa mimba. Ameshatenda dhambi, hata kama angesingetoa tayari ametoa ndani ya roho yake, tayari dhambi iko juu yake. Mzinzi, jambazi na kadhalika, anaanza kuiba katika roho, kisha anaenda kuiba katika mwili. Mwongo anaanza kusema katika roho, kisha anakwenda kusema katika mwili. Kwa hiyo lazima roho ipate hukumu, kwa sababu roho ndio imekuwa kiongozi wa kukuongoza kwa mabaya. Kaibe, unaenda kuiba. Huwezi ukainuka from nowhere kwenda kuiba kama hujapanga kuiba. Huwezi ukainuka from nowhere kwenda kuloga kama hujapanga kuloga. Huwezi kuinuka from nowhere kwenda kuzini kama hujapanga kuzini. Mipango yote inapangwa kwanza, kisha kitu kinafanyika. Kwa hiyo nani mbaya? Roho au mwili? Roho au mwili? Roho. Na ndio maana roho anachoma moto, ndio maana mwili hauchomi moto. Ukifa leo hauwezi kupeleka motoni kuchomwa, labda desturi za kabila zetu wanaochoma miili. Mwili unazikwa, unarudi kwa udongo, unarudi kwa mavumbi, unaoza. Mwili hauchomwi, kinachochomwa ni roho, sababu dhambi imeanzia rohoni. Tabia mbaya iko rohoni. Unavuta sigara, unakunywa pombe, unaanza kuvuta katika roho, kisha unakuja kuvuta katika mwili. Unaanza kunywa katika roho, kisha unakunywa katika mwili.
Kwa hiyo ubatizo unaotakiwa kupatikana, ubatizo ni wa roho, wa kuiosha roho, wa kuipa habari njema za ufalme roho. Roho unatakiwa upate kuipa habari njema za ufalme. Sasa roho anasomewa. Sasa roho anasomewa. Unaweza kumsomea roho kamweza. Na tabia na dhambi zote ziko wapi? Na roho anasomewa. Wanadamu je, utamkwepa, atakwepaje jana? Wakati wewe ni mwongozo umesomea, akati dhambi iko ndani ya roho haisomewi. Huyu atakuwa ataikwepaje jana? Ataikwepaje kuzimu? Kuzimu hawezi akaikwepa, jehanamu hawezi akaikwepa, kwa sababu kinachoenda mbinguni ni roho, halafu umefundishwa kimwili. Kinachourithi ufalme ni roho, sio mwili. Kama roho yako haijaupata ukweli wa Baba, kwenda mbinguni vigumu, ni vigumu. Mpaka roho yako ipate ukweli, ipate mtu aliyetokewa mwenye mafunuo ya kimungu ndani yake, sio mjanja mjanja kutafuta vyuo vya Biblia na kusomea. Hawezi akapeleka mtu katika ufalme, hawezi. Hawezi akampeleka mtu katika ufalme. Nakataa. Unapochukua hatua kwenda shule au chuo, unalipa ada, huo ni mwili tayari. Unapochukua hatua kukaa kwenye dawati au kwenye kiti unamsikiza mwalimu, huo ni mwili tayari. Tayari huo ni mwili. Umepungukiwa ada, unauza shamba lako, unaenda kuongezea, huo ni mwili tayari. Tayari huo ni mwili. Umeusomea mwili, sio roho. Roho iko pale pale, kavu, iko jangwani, haina utukufu wa Mungu wowote, wala hofu ya Mungu haina. Sema amina mwana wa mfalme. Sema amina tena mwana wa mfalme. Sema Mungu ni roho, shetani ni roho. Shetani hasomewi na Mungu pia hasomewi. Hakuna chuo cha mchawi, hakuna chuo cha mganga, hakipo. Kitafuta hapa chini. Chuo cha mchawi, kwa kwenda kufundisha uchawi unalipa ada milioni 3, milioni ngapi unapewa uchawi. Chuo cha uganga wa kienyeji unalipa ada, umeenda kusomea uganga unalipa milioni 3. Tutafutieni chuo cha uganga. Uganga ni roho, uchawi ni roho, Mungu Baba ni roho. Mganga anatokewa usingizini, amelala bibi yake mganga anampa uganga akiwa amelala. Mchawi anatokewa na bibi yake wa kichawi, anamkabidhi mkoba katika ulimwengu wa roho, anakabidhi mkoba, mchawi anaanza kuloga, amekabidhiwa mkoba akienda kusoma, ile ni roho. Na mtumishi wa Mungu naye pia anatokewa na Mungu katika usingizi, anafunga mkataba na Mungu, kisha Mungu anampa mamlaka kuwafungua waliofungwa na wachawi. Sema amina mwana ufalme. Ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo. Roho ndio anatakiwa atawale kufundisha wanadamu, sio mwili. Kama Mungu anaruhusu watu wafundishwe kwa mwili, tusingeenda mbinguni. Sasa tungekaa hapa duniani, tusingeenda mbinguni. Tuendelee kati mbinguni zinakaa roho, tungeendea katika ufalme, basi maisha yetu yote ingekuwa ni ya kimwili. Tusingetoka mwilini tukaingia rohoni. Lakini leo tunatoka mwilini tunaingia rohoni, na mwili ni wa muda mfupi. Kinachodumu milele ni roho. Kumbe tufundishwe katika roho, roho inadumu milele. Tupewe mafundisho ya roho inayodumu milele.
Lakini kama tunatoka katika miili, lazima tupate elimu ya roho itokayo juu, sio kwa mwanadamu. Tupate ukombozi, tupate kufunguliwa na kuwa huru ndani ya roho zetu. Leo mnakuja mahali hapo kuabudu, mnapewa mkono. Wewe unajua unapewa mkono wa Mungu, haupewi mkono wa mwili. Unapewa. Kama unapewa mkono wa mwili, basi ningeshikilia hela, ningeshikilia hela nikakupa, chukua, na wewe njoo chukua, na wewe njoo kanisa zima, ningewapa hela. Huo ndio mwili. Lakini napokupa mkono, nakupa mkono wa roho, kisha unapokea katika roho, unatunza, unaanza kumwona Mungu wewe kwa macho kupitia mkono uliobarikiwa. Unaanza kumwona Mungu. Vikitoka vitu ndani yako vikubwa, vikitoka vikubwa, shauku inakuja kutumika, ngekewa na mvuto vinaanza kutokeza. Waliokuwa na ufai wanaanza kuona ufaa, unafaa. Waliokuchukia wanaanza kutafuta, waliokusalau na kuheshimu. Roho inakutakasa. Vipande huwa vinatumwa katika roho, vinakuingia katika roho, wala huwezi kujua kama nimelogwa. Utashangaa unaanza kuugua tu, utatembea hospitali na hospitali na kupona upone, kwa sababu kipande kimetumwa katika roho, mpaka upate Mungu tena katika roho, kisha kutolee kile kipande. Mganga wa kienyeji hawezi kutoa, hata kuongezea pepo kubwa likae ndani yako litulize, lakini hawezi kutoa ugonjwa. Hawezi pepo akatoa ugonjwa au shetani. Huwezi kumpiga kwa kituo, ufikie uende kituoni, unafungwa tu. Unapiga kituo askari kwa kituo, unakimbilia polisi, unafika unafunguliwa mlango na ingia unafungwa. Ndivyo ilivyo. Aliyekuloga ni mchawi, alafu unakimbilia kwenda kufungiwa na mchawi, unafika unaongezewa jini kubwa, natulia huko. Mwisho wa siku magonjwa yanaanza upya, kwa sababu umeenda kufungwa, umeenda kufungwa juu ya kifungo juu ya kifungo. Mkono unaopewa ni mkono wa faida sana, tena una faida sana. Kwa sasa unaweza ukaona kama labda napoteza muda tu, una faida tena kubwa, maana amekupa mkono, amehakikishwa na Mungu, hajaenda chuo cha Biblia kusomea, kahakikishwa na Mungu, kahakikishwa. Unazaliwa kwa mara ya pili. Mungu anaendelea kukuzaa kwa mara ya pili, anaendelea kufanyia deliverance kwa mara ya pili, anakuzaa kwa mara ya pili, anakufanya kwa mtoto mchanga kwa mara ya pili. Ndio maana Yesu alisema, aliwaambia wanafunzi, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao. Mtoto mdogo sio kama huyo hapa anayenyonya au anaye hakuna. Huyo anaweza kuwa mchawi. Cheza wewe, anaweza kuwa mtoto mdogo ananyonya lakini mchawi. Roho ya kichawi iko ndani yake na inafanya kazi. Analoga vizuri sana. Anakufunga. Anaweza akatumiwa kichawi akiwa tumboni. Hamjawahi kusikia wala kuona. Yapo au hayapo? Mtoto mdogo namnyonyesha kindani yake na roho ya kichawi. Kapandiwa uchawi na bibi yako akiwa bado ananyonya. Kawekewa. Na ndio maana Mungu watumishi wake anawajua kabla hawajatoka tumboni. Anaweka mamlaka ndani ya watumishi wake kabla hawajazaliwa, anaweka mamlaka ndani. Wanazaliwa na mamlaka ya Mungu ndani, wanatoka na mamlaka. Mungu nafikiri wale mama, shetani anawapa wachawi mamlaka kwa watoto wachanga, anaweka mamlaka yake ndani. Mtoto anakuwa huko analoga, anafikisha miaka 7 ameshakuwa kikongwe, kule kuzima ameshapewa. Kisha Ameshasimikwa uchawi na ameshapewa malikia, ameshapewa uchifu, ameshapewa ufalme. Kuzimu kashafanya na sherehe miaka 7. Kumbe ameanza kuloga akiwa na mwezi au ameanza kuloga akiwa tumboni. Ufalme wa giza ni wa kucheza. Eti leo ufalme wa Mungu unasomewa. Sijawahi kuona mimi aisee. Ufalme wa giza watu wanatumiwa wakiwa wadogo. Ufalme wa nuru, ufalme wa giza unatumiwa wakiwa wachanga. Leo ufalme wa nuru unasomewa watu, umeshakuwa na ndevu zako nyingi. Umeshakuwa na ndevu, umeshakuwa na mvi. Ndio unaenda kusomea Mungu. Mchawi asomewi. Mchawi anamchagua mjukuu wake bado yuko tumboni, anamfungia maagano. Anamfungia maagano akiwa bado tumboni. Na anaweza akamchukua tumboni. Unashangaa mama unalala asubuhi, ukiamka asubuhi, tumbo unalala usiku wa manane, unakuta tumbo hauna. Ukiamka asubuhi unakuta tumbo lipo, kumbe mtoto alitolewa usiku akafanywa maagano. Anafanyiwa maandalizi ya uchawi koloniki akiwa bado tumboni. Halafu leo watumishi wa Mungu mpaka wote ndevu na mvi ndipo Mungu awatumie. Haipo hiyo. Kama shetani anawatumia wakiwa wachanga, na Mungu anawatumia wakiwa bado katika matumbo ya mama zao. Sema amina, haleluya wana ufalme. Tunataka tujue mbivu na mbichi. Lazima kieleweke kitu kipindi hiki. Lazima za mwizi zinatakiwa zifike 40. Wafike wadakwe wote. Wadakwe waonekane hadharani, au hapa waongo. Waonekane, Mungu apate kuwaweka wazi na kuwaanika na miujiza yao ya kuundaunda hiyo. Waanikwe wazi.